Kijana mmoja aliyetambulika kwa jina moja la Mreba amenusurika kuuawa kwa kipigo kutoka kwa wananchi wenye hasira kali kwa madai ya wizi wa mbuzi katika mtaa wa Geita Road, kata ya Nyatukara, wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Saidi Mahera anaripoti.
Nimeajiriwa pale machinjioni.
Ni sauti za wananchi wa mtaa wa Geita Road jeshini wakimshambulia kijana kwa kipigo kwa madai ya wizi wa mbuzi aliyojulikana kwa majina ya Buleba. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia hii leo majira ya saa 9 usiku, ambapo Radio Sengerema ilifika katika eneo la tukio na kukuta mtuhumiwa huyo akishambuliwa kwa kipigo kikali na wananchi wa mtaa huo waliokuwa na silaha mbalimbali za jadi.
Tulieni kwanza, tulieni kwanza, waandishi wa habari wamefika.
Naitwa Budeba.
Na huko unafanya nini?
Mimi nimetoka kwenye disco.
Disco ilikuwa sehemu gani?
Na sasa hivi nilikuwa naelekea kwenda kulala.
Disco ilikuwa sehemu gani?
Disco ilikuwa kule na ndini ya Mizeze pale. Walikuwa wamenileta nije nilale na wenyewe wamerudi nyumbani.
Kwa nani?
Wadogo zangu. Nakaa Iyogero, nimezaliwa Iyogero kwa mzee Matare. Mimi na miaka 18. Nimeajiriwa pale machinjioni.
Kwa jina naitwa Enoka Maua, mimi ni mwenyeji wa jeshini Nyatukala. Huyu bwana mheshimiwa bana, sisi tumemkuta hapa, alikuwa ndio kipindi anaruka. Baada ya kuruka ile tunavyomzuia, alikuwa na wenzake. Tumemwona kipindi anaruka, akadiriki kutushambulia hapa. Bahati nzuri wananchi wenzetu wakawa wametokea hapa hivi kutusaidia, ndio wakawa wameweka chini ya ulinzi, wenzake wakawa wamemkimbia, alikuwa na pikipiki.
Tukio hili ndio tumelikuta, tumeamka usiku tukakuta hili tukio. Tukio kweli limetuchanganya, tumeibiwa sana.
Naye mmiliki wa mbuzi huyo Bwana Bulugu Shimba ameiambia Radio Sengerema kuwa swala la matukio ya kuibiwa mbuzi katika familia yake kwa sasa tukio hili limekuwa ni tukio la awamu ya tatu.
Naitwa Bulugu Shimba, ndio nimeibiwa mbuzi. Huyu ni mbuzi wa tatu toka juzi wanaiba. Kwa wanawaiba mbuzi mmoja mmoja, juzi mmoja, jana mmoja na leo mmoja. Nimejaribu kushirikisha watu baadhi kujaribu kutengeneza ulinzi shirikishi na tumefaulu kumkamata. Mazingira ambayo alikuwa ndani ya zizi na ameruka kwenye zizi akiwa amemtanguliza mbuzi, amepitia dirishani.
Hata hivyo, jeshi la polisi wilayani Sengerema limefika katika eneo la tukio na kumnusuru kijana huyo, huku akiwaomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo ili kukomesha vitendo vya uhalifu katika maeneo mbalimbali.
Jamani, kingine ambacho nawaomba sawa, lengo letu sisi ni kudhibiti wizi, na wizi wa namna hii ni shida. Kitu cha kwanza kurudisha nyuma kwenye maendeleo, wanatupotezea muda, wanatuvunjia amani. Tena uzuri bro, nimeukuta na kielezo kabisa hivi hapa hapa live. Sasa utanichengeshaje? Jamani, tutakao kuja kuwahitaji kwa baadaye kuja kutusaidia kama ni kesi imeenda mahakamani, kwamba tunahitaji watu wakuja kutusaidia kuja kueleza mahakama kilichotokea. Uzuri mimi mwenyewe nimeshuhudia, niko hapa na huyu mbuzi, tupeane ushirikiano kwenye kesi zangu. Kama ikija kwangu labda itakuwa kesi ya 5, nazo mbili mahakamani. Kuna moja ilikuja, mashahidi walikuja 7, siku moja kutoa ushahidi tukamaliza. Na najua pale hapo ni mtu hao waliiba ng'ombe sima, wakamatiwa mnadani. Sawa wazee? Ndio. Tunachokihitaji sisi tumeshamgusa, lakini tumwachie sheria ije ikafanye na yenyewe kazi yake nyingine.
Pia jeshi la polisi limewashukuru wananchi kwa ushirikiano wao walioonyesha mpaka kumkamata mwizi huyu na kuwataka vijana kujishughulisha ili kujipatia kipato halali. Nikiripoti habari hii kutoka mtaa wa Geita Road, kata ya Nyatukara, wilayani Sengerema mkoani Mwanza, mimi naitwa Saidi Mahera.